Kuhusiana na mvua hizo.
Hayuko serious.
Shida unajua unaweza pata shida.
Namna gani? Tunaomba tafadhali serikali tusaidie. Mimi naitwa Lawrence Onyango Masinde. Tafadhali nimeomba serikali tusaidie.
Labda utueleze ni lini ambapo maji haya yalijaa katika ile daraja?
Inajanga, lakini sasa hii ya leo imekuwa too much. Kwa ikwangi hivi inasonganga, lakini sasa hii imeanza kuingia kwa maplot zetu. Hivyo ndivyo mimi naweza sema kwa saa hii.
Labda kama unaishi karibu na kuari, labda sahii ikoje?
Kwa saa hii maji imejaa sana na tunaona kama iko karibu kuingia paka ndani ya masufuria zetu. Mimi naona tu hiyo mimi naweza sema.
Labda niweze kuzungumza na mwingine, labda una yapi ya kusema kuhusiana na haya?
Kwa majina yangu naitwa Timothy Towet. Mimi ni elders wa hii eneo, hii barabara yenye inaelekea Barut Center, laini ya daraja. Tunaomba serikali watukumbuke. Hii daraja sana sana maji huwa inajaa sana sana. Tunaomba serikali watukumbuke. Tunaangalia maji inatambaa inaelekea kwa manyumba. Tunaomba serikali watuone. Hii daraja sana tumeumia sana. Hii daraja inavuka ikienda upande ya Baruti. Hii tunaomba kabisa serikali watuokoe. Tunaomba kabisa. Tunaomba hii daraja inatusaidia. Inaenda ng'ambo, inasaidia watu wa ng'ambo hii. Tunaomba serikali watukumbuke. Mimi ni elders nikiwa youth kwa hii area. Area tunakuwa ni inaitwa Kaptembwa, area ya Kaptembwa. Tunaomba serikali watukumbuke. Asante.
Labda niweze kuzungumza nawe kijana, ulikuwa unasafiri ukienda maeneo gani? Labda umefika hapa ukaona nini?
Mimi nilikuwa nasafiri kutoka Ronda Posta nielekea ng'ambo, lakini nimefika hapa nikashindwa vile naweza pita. So naona kwamba serikali wametuacha sana na imezidi, kwa sababu kufikia saizi itafika mahali hata sasa kupita itakuwa shida. Kupita imekuwa shida, watoto pia hawezi pita, mtu yote hawezi pita hapa, huenda wakapata hata madhara penye imefikia.
Labda ombi lako kuu ni lipi?
Ombi langu naomba tu serikali kwanza, haswa ya county, MCA wetu angalie maslahi yetu, ajue kwamba sisi ndio main road kutoka Kaptembwa Posta kuelekea ng'ambo ile. So sisi wale watu wa kutoka huku na wale watu wa kuvuka huku tunasafa sana.